Kila mmoja ana ndoto, ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Kweli.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika Zogo Mchongo, show ya kibabe kabisa ambayo inakupa zogo kuhusiana na masuala ya kifedha, lakini hapo hapo inakupa mchongo, yani suluhisho la zogo hilo la kifedha. Kama ilivyo ada, studioni ni mimi Adam Mbwana, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu, naam, almaarufu Lulu.
Elizabeth Michael. Lulu, Lulu.
Okay, sasa Lulu, mada yetu ya leo bwana inasema kampuni maarufu yapishana na dili kwa sababu ya kukosekana kwa mtaji.
Yes. So dili tu, dili la mamilioni.
Dili la mamilioni kwa sababu ya kukosekana kwa mtaji.
Hatari.
Now that tumeshajua topic yetu inahusiana na nini, hebu look at us. Tumependeza, si ndio?
Mno.
Ungepewa kitengo kwenye department fulani kwenye hiyo kampuni inayokuja, wewe ungekuwa department gani?
Hiyo ambayo haina mtaji?
Hiyo ambayo haina mtaji.
Ah, hiyo siwezi kuipata kwenye mfano.
Aya, assume ungekuwa ina mtaji.
Ah, lazima ningekuwa na mweka hazina.
Mweka hazina ni vikoba bwana, kwenye kampuni hamna mweka hazina.
Inaitwaje?
Anyways, tuachane na hapo. Lakini umeandaa bahasha, maana mgeni anayekuja leo, nikwambie tu ukweli, mgeni anayekuja leo tunaweza kupata kazi hapa hapa baada ya kumaliza.
Aha. We. Mi hapa chap chap naandaa hapa hapa namtumia kwa njia ya mtandao.
Nakuelewa ndugu yangu. Haya basi, na bila kupoteza wakati, nafikiri ni ule muda mwafaka kumleta mgeni wetu ili tukaanze kuanza ile zogo letu.
Yeah. Mgeni wetu wa leo Bwana Adam, yeye amefanya kazi kwa kipindi kirefu sana kama general manager katika makampuni yote ya GSM.
Bwana we.
Lakini kwa sasa yuko juu zaidi. Kwa sasa yeye ni CEO wa GSM Tanzania kote. Mabibi na mabwana, tusipoteze muda, tumkaribishe mkurugenzi wa GSM Tanzania Bwana Yassir Nassor. Karibu.
Karibu sana Mr. Yassir.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Karibu sana.
Alaikum salam.
Karibu.
Asante.
Karibu sana Mr. Yassir.
Asante.
Unajua bwana, wewe ni mtu uko busy sana kwa wadhifa wako ambao unao, ni mtu ambaye uko busy sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tunashukuru kwa kutenga muda wako kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuongea na Watanzania kuhusiana na mada yetu ya leo.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Siwezi kusema hapana kwa CRDB.
That's a good word.
That's good news.
Yeah.
Okay, so Mr. Yassir, Waswahili wana msemo wao maarufu unasema usione vyaelea ujue vimeundwa.
Ujue vimeundwa. Au pia wanaweza kusema hata mbuyu.
Ulianza kama mchicha.
Naam.
Ewa.
Kabisa.
So hebu tuambie kampuni za GSM zilianzaje anzaje? Yaani zilianza kuundwa vipi mpaka leo tunaziona zinaelea?
Kampuni ya GSM ina historia ndefu sana. GSM kama GSM ni jina la mwenyekiti wetu wa makampuni ambao pia ni president wa makampuni. Kwa hiyo GSM maana yake ni Ghalib Said Mohamed.
Oh, okay.
Yes.
Now we know.
Yeah.
Ulikuwa unajua hilo?
Ndo nimejua.
Na GSM kama GSM ni ndoto ya mwenyewe, mwenye kampuni, mwenye group. Kwa hiyo GSM is a group of companies ambayo ndani ya GSM group of companies kuna makampuni mengi ndani yake. Kuna makampuni zaidi ya 10. Na GSM kama GSM haipo Tanzania peke yake, bali ipo nchi tofauti tofauti. Kwa ndani ya Afrika tuko katika nchi zaidi ya 7 na nje ya Afrika pia tupo. Kwa hiyo tuna offices upande wa Dubai, tuna offices upande wa Uturuki na tuna offices pia upande wa China. Yeah. So tulianza na trading, yani ni ununuzi na kuuza, ndo tulipoanzia. Mpaka sasa hivi tuna viwanda ndani ya Tanzania, tuna biashara ya usafirishaji, tuna biashara ya retail kwa ajili ya fashion brands as well. Yeah. So hiyo ni kwa ufupi tu kuhusu GSM.
Okay.
Okay, sawa sawa. So watazamaji na Watanzania kwa ujumla wangependa kujua wakati wewe unajiunga na GSM ilikuwa imeshafikia kwenye ukubwa gani?
Wakati najiunga na GSM, kwanza ilikuwa haitwi GSM.
Okay.
Yeah. Ilikuwa na jina lake jingine. So GSM mwaka huu tunasherehekea anniversary yetu ya miaka 10 tangu kuundwa kwa GSM Group of Companies.
Oh, nice.
Mwezi wa 8 tutakuwa tuna anniversary ya GSM Group of Companies. Yeah.
Tuombe mwaliko kabisa.
Tuna mengi ya kuomba Lulu, msubiri kwanza. Sawa sawa. Okay.
Sawa, bila shaka GSM kama ulivyotuambia hapo kwamba kwa sasa ni group of companies, yani mkimaanisha mna makampuni mengi under one mwavuli, si ndio? Kwa mtazamaji ambaye anajua tu labda GSM ni maduka au labda, lakini nadhani hii ameshatuelezea. Maana mi binafsi nilikuwa najua labda GSM tu ni maduka au kama pale unavyoenda kama ulivyosema brands zile za nguo nini, lakini nadhani kwa ufupi ushatuelezea inahusika nini na nini, unaweza ukaendelea Adam.
Okay. Kwa swali lako lilikuwa liko hapo.
Kwa hiyo unajua GSM ni maduka tu.
Lilikuwa liko hapo. Nilikuwa najua tu ni maduka kama vile tunavyoenda kununua nguo pale au
Oh my dear, ushakosa interview.
samani bosi.
Mimi ndo nimebaki kuwa candidate pekee hapa. Tuendelee, mimi bado najipata.
Okay.
Ya, sasa kwa ukubwa kama ulivyosema makampuni ya GSM yako mengi na mna branches sehemu nyingi nyingi sana.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka tu mnaweza mkawa mna wafanyakazi kama wangapi?
Kwa sasa tunafanya kazi zaidi ya 3,000.
Oh.
Yes,
Okay.
Kwa Tanzania au kwa branch zote?
wafanyakazi kwa Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Labda niwaelezee tu kwa haraka haraka. GSM tunafanya kazi zaidi ya 3,000, lakini tuna operations za biashara ambazo zinaendelea ndani ya nchi ya Zambia, nchi ya South Africa, Msumbiji, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna operations pia ndani ya nchi ya Rwanda, tuna operations ndani ya nchi ya Kenya na pia tuna operations ndani ya nchi yetu ya Tanzania. So Tanzania ni headquarters ya GSM. Wafanyakazi wetu ndio naweza nikasema ni key figure wa GSM Group of Companies. So sisi tunajali sana rasilimali watu na wafanyakazi wetu ndio wametufikisha hapa tulipo sasa. Yeah. So treatment ya wafanyakazi kwa upande wetu kuanzia wa juu mpaka yule mfungua mlango ni same treatment. Yeah.
Oh, that's nice.
Ndio maana inabidi tupate kazi hapo bosi.
Wewe ushafeli.
Karibuni, karibuni.
Okay, sawa. Sasa tumeona recently mmeingia kwenye kusapoti michezo.
Ndio. Ndio.
Mnasapoti moja ya klabu kubwa kabisa nchini kwa mafanikio makubwa. Sasa swali linakuja ni je, kuna maeneo mengine ambayo mngependa kusapoti au kwa sababu pia mko nchi nyingine mna mpango wa kuendelea kusapoti kwa swala la michezo katika nchi nyingine pia?
Kwa swala la michezo tuna sapoti Tanzania na pia nadhani ni sera ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kunyanyua michezo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunaenda na sera ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Tanzania tunaikuza kwenye upande wa michezo, kwenye nyanja ya michezo. Kwa hiyo ni bora kama tunataka tuinvest, ni bora tuinvest kwenye michezo ndani ya nchi yetu ili iweze kujulikana kimataifa kuliko kuinvest kwenye michezo nchi za nje.
Okay.
Yeah.
Hongereni, you are doing a great job.
Very. Sasa Bwana Yassir, hapa tunapaita zogo mchongo, tunakuaga na zogo, yani tutakuwa na mada ambayo italeta zogo kidogo, lakini baadaye tutapata mchongo, yani kila zogo linapata suluhisho baadaye. Na ili tuwe kwenye page moja, labda tukwambie tu kichwa chetu cha habari leo ni kampuni maarufu ya pishana na dili la mamilioni kisa mtaji. Na ili tuendelee kuwa pamoja vizuri, twende tukapate kuona video fupi. Baada ya hii video tutarudi sasa tuanze zogo letu. Karibu sana.
Guys, we have to look perfect. Mko sawa? Yeah. Kila kitu kiko sawa? Okay, here we go. Karibu sana boss.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa kutokana na ratiba yangu kuwa changamoto kidogo, sina muda wa kukaa hapa, lakini tumepitia baadhi ya documents zenu. Mnafanya kazi nzuri, tumependa kazi zenu.
Tunashukuru sana boss. Shukrani sana.
Sasa tutahitaji nyinyi ndio msambaze mizigo yote mikoa yote hapa Tanzania.
Sana boss.
Sina wasiwasi na kampuni yenu.
Shukrani boss. Shukrani sana.
No, please usiniite boss.
Sorry, sitakuita tena boss.
Na pia tutahitaji muanze kazi wiki ijayo. Msaidizi wangu atawatumia LPO yenu. Good day.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo? Sasa tunafanyaje bosi? Na mtaji tunatoa wapi?
Ah, kiamu hili tumeshalikosa tena. Da. Ah, mbona mambo yanakuwa magumu hivi tena?
We kaka we.
Zogo mchongo, Zogo mchongo, wameshe wote tukutane hapa.
We sister we. Tukutane.
Zogo mchongo.
Ha, kwa kweli kama tulivyo hivi, lakini leo mtungie kidogo. Sasa huyu Kiberenge anawezaje akaomba zabuni ya kazi ambayo hana mtaji?
Kwani kuomba zabuni unatakiwa tu uwe na mtaji peke yake? Pengine ana uwezo wa kuifanya, ana ujuzi.
Ah, lakini mtaji ndio kila kitu.
Kwa hiyo ni mtaji au ujuzi uwaga ambao unatakiwa, au vyote kwa pamoja?
Hapo pagumu hapo.
Au Mr. Yassir, kwa experience yako katika situation kama tulioiona hapo kwenye video fupi, yule bwana anaitwa Kiberenge kaenda kuomba tenda, hana mtaji na kabahatika kupata, kapewa nafasi, lakini sasa anashindwa kujua ataianzaje kwa sababu hana huo mtaji. Unadhani ni mtaji unakuwa unatakiwa zaidi au ujuzi, au vyote vinatakiwa viende pamoja?
Okay, kwa situation kama hiyo vyote vinatakiwa viende kwa pamoja, ujuzi na at the same time mtaji.
Okay. Okay.
Nadhani tenda iliyopewa ni ya kusambaza
Ya kusambaza,
Kusambaza vitu Tanzania
vitu
yes, mikoa yote.
nzima.
Tanzania. Yes. Kwa hiyo inawezekana kwamba ana ujuzi wa kusambaza, lakini not to the level ya kampuni ile ambayo ameshinda.
Sawa sawa. Okay.
Yeah, inawezekana kwamba yeye anafanya usambazaji lakini labda volume ni ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo kinachokuja hapo ni kwamba volume ya labda ya hiyo tenda aliyoshinda ni kubwa. Kwa hiyo anatakiwa yeye afanye sasa kutokana na hiyo volume ambayo iko pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi Bwana Yassir, hem tuanze sasa kukuchimba chimba kidogo.
Na zogo letu ndo limeanza.
Na zogo letu ndo limeanza rasmi. Hivi kwa ukubwa wa kampuni kama GSM, na nyinyi waga mnagombania tenda kweli?
Of course ni part and parcel ya kazi zetu na tunashiriki tenda nyingi. Tunazo tenda ambazo tunabahatika kuzipata, lakini pia tunazo tenda ambazo tunazikosa as well.
Nani anawabiti sasa? Eh? Who beats GSM?
It's all about terms and condition.
Okay, yeah.
Terms and conditions.
Yeah.
Yeah.
Kuna tenda zingine ambazo inabidi uwe lowest bidder.
Ah, kwa kweli.
So kwa ukubwa wa kampuni kama ya GSM tayari naweza nikasema OPEX zetu always they are on the higher side, ziko juu. So kuingia kwenye tenda inategemea unaenda kushindana na nani. Kama utaenda kushindana na kampuni ambayo labda haina OPEX kubwa, ni ngumu sana kushindana nayo. Lakini kuna tenda zingine zinaangalia uwezo zaidi, haziangalii bei ambayo umeweka pale. So in terms of uwezo, tuna uwezo mkubwa, lakini at the same time kuna tenda zingine zinaangalia uwezo na pricing. Yeah. So unaweza ukawa labda price yako iko juu, lakini kama uwezo wako pia ni mkubwa na unafikia malengo ya tenda ile, ukafanikiwa kuipata.
Sasa.
Okay, hapo hapo. Ishawahi kutokea situation ya aina hii tuliyoiona kwenye video? Yaani mshawahi kupata tenda ambayo ikazidi uwezo wa capital yenu? Maana si tunaamini nyie hakuna linalowashinda.
Yes and no.
Okay, sawa, that was
Yeah. Yeah. Lakini sasa hapo yes and no, labda ningeielezea kwa nini. Zinatokea tenda, lakini sio kwamba labda hatuna uwezo, lakini tunakuwa tuna commitment somewhere else.
oh
Okay.
Yeah.
yeah.
So tenda inatokea, una commitment somewhere else.
Sawa sawa.
Tunarudi sasa kuangalia kwenye matakwa ya tenda. Tenda inaweza ikawa kuruhusu ku subcontract.
Okay.
Yes. So pale sasa inabidi uhitaji nguvu za subcontractors. Unaenda kwa subcontractors, muhimu usiharibu jina, muhimu hakikisha kwamba kazi ya mteja inatendeka.
Inatendeka.
Yeah.
Muhimu brand. Umesikia Lulu? Brand. Okay, so turudi hapo Mr. Yassir.
Ndio.
Kumekuwa kuna dhana potofu sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania, lakini hata Afrika kwa ujumla, kwamba kukopa ni aibu.
Ndio.
Na ndio maana hata mtu ukiwa unadaiwa unasikia njoo tuangalie huko. Yani it's not something ambayo mtu anataka kujua kwamba mimi nimekopa. Hebu tuambie from a corporate level, kwa upande wenu nyinyi au wewe maoni yako binafsi, do you think kwamba kukopa ni aibu au ni njia ya kuwa stable kiuchumi?
Ndio. Ndio. Inategemea. Lakini Unahitaji mkopo kwa ajili ya nini? Kama unahitaji mkopo kwa ajili ya kukuza biashara yako na kama una malengo ya kukuza biashara yako, sioni kama kuna aibu ndani yake. Lakini kama unahitaji mkopo kwa ajili ya kwenda kuspend na usiende kuzalisha ile hela ya mkopo, then hapo ndo kuna shida. Yeah.